Kaunti ya Turkana, kaunti iliyoko kaskazini magharibi mwa Kenya, yenye ukubwa wa kilomita 77,000 mraba, ni kaunti ya pili kubwa zaidi baada ya kaunti jirani ya Marsabit. Ni mojawapo ya kaunti ambazo kabla ya ujio wa serikali za kaunti ilikumbwa na tatizo kubwa la huduma ya afya kwa wakazi wake. Lakini afueni imeanza kuonekana hasa baada ya serikali za kaunti kuchukua hatamu miaka 6 iliyopita.
Tumefanya juhudi kubwa sana katika afya ya Turkana hapa. Sisi tukianza tulikuwa na madaktari 4 peke yake katika kaunti ya Turkana, na kufika wakati kama huu tuko na madaktari 70. Na pia tulikuwa na ratio ya nurses.
Ndio.
Ya ratio ya nurses ilikuwa 1 in 5,200, lakini by this time imefika 1 in 2,000.
Idara ya afya ya serikali ya kitaifa kwa ushirikiano na mwenyeji wake kaunti ya Turkana inajizatiti kuwahudumia wakazi wake na mahitaji muhimu katika sekta ya afya. Lakini bado kuna mirundiko ya changamoto zinazoikabili sekta ya afya, haswa afya ya uzazi na mtoto. Takwimu kutoka Wizara ya Afya kaunti ya Turkana zaashiria uimarikaji wa miundombinu ya afya katika kipindi cha miaka 6 iliyopita, huku zahanati katika magatuzi yake 6 zikijengwa hadi 12 kutoka 5. Idadi ya vituo vidogo vya afya vya umma imepanda kutoka 9 mwaka 2013 hadi 11 hii leo. Afya ya uzazi vimepanda kutoka 1 mwaka 2003 hadi vituo 8, huku zahanati ndogo zinazohudumia wagonjwa maradhi kama vile malaria na kadhalika zikipanda hadi 158 kutoka 71 mwaka 2013. Takwimu inaendelea kuonyesha kuwa kutokana na jitihada kuimarisha sekta ya afya, zahanati zinazosimamiwa na mashirika ya kijamii au wamishinari zimeshuka kutoka 24 hadi 32 mwaka 2013, huku kliniki za kibinafsi pia zikiwa ni 16. Hali hii imepelekea idadi ya vituo vya afya kupanda kutoka 138 mwaka 2013 hadi 228 mwaka 2017. Katika pitapita kwenye baadhi ya vituo hivyo mashinani na hata sehemu za mijini kaunti ya Turkana, tulipata kufahamu pia idadi ya vitanda katika zahanati zake ilipanda hadi 1200 kutoka 914 mwaka 2003, huku umbali wa juu katika kituo cha afya kushuka kutoka kilomita 25 mwaka huu kutoka kilomita 50 mwaka 2013. Idadi ya madaktari ilipanda hadi 70 kutoka 4, huku wauguzi ikipanda kutoka 200 hadi 320 mwaka 2017. Jicho langu la kuangazia sekta ya afya lilipiga darubini katika magatuzi mawili yaliyoko umbali wa kilomita 400 kutoka kitovuni mwa mji mkuu wa Lodwar, kaunti ya Turkana. Safari iliyotuelekeza kwanza katika magatuzi ya Loima na Turkana kaskazini, haswa sehemu ya Kibish. Kwenye safari ya Kibish kaskazini mwa Turkana ilichukua siku na kipande. Usafiri uliokumbwa na hali ngumu ya barabara ya mawe, milima na mabonde hadi kutufikisha katika sehemu ya kwanza. Kutokana na hali ngumu ya usafiri, niliwazia wagonjwa wanaotaka huduma za dharura, mfano kina mama wajawazito wenye matatizo ya uzazi, bila shaka hupitia wakati mgumu na hatari ya kupoteza maisha wakikimbizwa hospitali kuu ya kipekee ya rufaa ya kaunti iliyoko mjini Lodwar.
You have seen the terrain we have been going through. You have not seen any hospital since you left Lodwar. You have seen health centers. Where we are now to Lodwar is more than 480 kilometers to Lodwar. We were in a Land Cruiser, and yet we couldn't reach. So if you are transporting a woman with complications to Lodwar, a woman who requires surgery, a woman who is bleeding after delivery will die before you reach, because bleeding after delivery kills in 2 hours.
It will take you about 7-8 hours to reach Lodwar. So the woman will be dead long before you reach. And so are other complications.
Safari yetu iliendelea katika maeneo ya kaskazini zaidi karibu na mpaka wa Kenya na Ethiopia, katika wadi za Kaikor, Kibish na Nakalale ambako kuna jamii ambazo kuu kwao ni kulinda mifugo kutokana na tatizo la uvamizi wa mara kwa mara kutoka kwa jamii za Merile nchini Ethiopia, hatari tuliyoikodolea macho bila ya ufahamu wowote. Njiani tulipatana na kina mama katika shughuli zao za kila siku za ufugaji, huku wengine kutokana na tatizo la maji tukiwapata kingoni mwa mito ya misimu wamechimba mashimo kama haya ili kupata bidhaa hii muhimu ya maji bila kujali hatari ya uchafu unaowadhuru. Tatizo kuu sehemu hii ya Kibish ni maji kupatikana kwa urahisi katika vijiji mbalimbali, hususan katika eneo zima la Turkana. Hatimaye tulifika kwenye sehemu ya Kaikor, sehemu yenye kambi ya huduma mbalimbali maarufu Kimormor, zinazotolewa na washikadau wa serikali ya taifa, serikali ya kaunti kwa ushirikiano na mashirika ya kijamii. Hii ni Kimormor, mbinu iliyobuniwa baina ya wenyeji na wasimamizi wa mradi wa afya Timiza ili kuwaleta pamoja wenyeji wa vijiji sehemu hii na kupewa huduma bora za afya ya uzazi. Kupitia Kimormor, baadhi ya wenyeji hunufaika kusajiliwa raia wa Kenya kwa mara ya kwanza, kuanza kutumia dawa za kisasa, kusajiliwa kupata kadi za bima ya afya yani NHIF, huduma za afya ya uzazi na mtoto kutoka kwa mashirika ya kijamii kama vile AMREF, tiba kwa magonjwa mbalimbali yakiwemo utapiamlo kwa watoto na wajawazito na hata chanjo kwa mifugo yao miongoni mwa huduma zingine.
Kimormor as a word means pulling together. It is also can be interpreted to mean the popular Huduma Center. It is where everything can be had at once. So what we try to do is to liaise with other departments so that we could bring all the services that the people here are struggling to get. Services, preventive and promotive services in health, which for the children is immunization. For the mothers who are pregnant, it is also immunization. For the mothers who are pregnant, it is also about antenatal care, okay, and postnatal care.
Na njia moja hivyo ni yenye sisi tumedhihirisha hapa, inaitwa Kimormor, penye tunaleta huduma zote, huduma za afya ya binadamu, madawa na health education, na pia tunaleta other sectors, veterinary, tunaleta the national identification, the National Registration Department wanapeana IDs, tunaleta watu wa NHIF, tunaleta watu wa the Department of Water and all this. So we want to provide services in an integrated manner.
Kati ya huduma zote tulizoziona, kivutiacho zaidi ni afya ya uzazi, hasa usalama wa kina mama wajawazito na hata watoto ambao wamo katika hatari ya kuendeleza maisha yao kutokana na ugumu wa sehemu hii ya kaskazini mwa Turkana.
Turkana County ni mojawapo ya zile counties ambapo ni risky kwa mama kujifungua, because tunajua kwamba kuna katika wamama laki 100 ambao wanaojifungua, Turkana ni 1594 ndio hufa. So unajua na wanakufa kwa sababu ya chanzo za njia ya kujifungua kama vile kutokwa na damu.
And that is one of the highest in the world. The most annoying thing to some of us is that the things that kill women, we know them. We can do something about them.
We have the resources to do something about them. Unfortunately, it keeps on happening. And Turkana and Samburu are some of the 15 worst counties in terms of women's health.
Huku shughuli hii ikiendelea, kiongozi wa jamii almaarufu Emron ni kiungo muhimu kwa wenyeji kwa kuwa anasikizwa zaidi. Hii ni jamii ambayo ni mara yao ya kwanza kupokea matibabu ya kisasa. Imechukua juhudi ya Emron wa sehemu hii ili kufanikisha hatua hii kwa jamii kwa usaidizi wa shirika la afya la Amref chini ya mradi wa Afya Timiza.
Tamaduni hapa bado zimeobana sana wenyeji. Na kuna sio tamaduni pekee, na pia ile jukumu yenye mama ako naye katika familia. Katika familia ya wafugaji, mama ako na kazi nyingi sana. Hata wakati wanapokuwa wajawazito bado wanachunga mbuzi, ng'ombe, ngamia.
Ukienda kabisa interior huko unakuta kuna wenye wahamini hiyo wanasema mpaka wapatie ruhusa na mganga au tunaita kwa Kiturukana Emron, amwambie muende mpate dawa.
Emron.
Lakini sisi naye tumejaribu kuenda huko, tunaongelesha Emron, tunawaambia umuhimu ya kwenda kupata dawa ili waweze kuponywa, kwa sababu ikiwa wanaambiwa ati tunaweza kufanya uganga kidogo tuwaponye, tunawaambia unapoteza watu wengi.
Aha. Uganga. Ndio. Ni jamii iliyo na kesi tofauti za vifo vinavyotokana na ukosefu wa tiba kwa maradhi mbalimbali. Mfano, hili ni kaburi la mmoja wa kina mama ambaye alifariki akiwa mjamzito. Kifo chake kingeepukika iwapo kungekuwa na ambulansi ya kumkimbiza hospitali ndogo katika kata ya Kaikori iliyoko kilomita 15.
Kibish ni mbali, lakini tuko na hospitali ambayo iko Kaikori. Na hiyo hospitali naye inasaidia Kibish kwa sababu hapo tuko na madaktari na tunanuia kutuma daktari dokta mwenye anaweza kuwa anasaidia hapo.
Aha.
Lakini ile kitu inasaidia sana Kibish, sisi tuko na our community health volunteers. Hawa ni madaktari ya vijiji ambayo wanaelimisha wamama. Akianza kuwa mjamzito anatakana aende visit hospitali kila wakati. Katika hiyo wakati wake at least akuwe amevisit 4 times manne.
Mara nne, ndio.
Unfortunately, all those complications, we have the know-how, we have the technology, we have the resources, we have the skills to do something about them. The question is why? One of my senior colleagues and teacher once said, women die from pregnancy complications, one, not because we do not know what is killing them, not because we do not have the resources, not because we do not have the skills, but they die because the society, which is you and me, have not decided that women's lives are worth saving.
Kilomita 150 kusini magharibi mwa mji wa Lodwar. Sasa tunaelekea katika gatuzi la pili ambalo ni Loima. Ni sehemu ambayo ina changamoto zake za usafiri, huku michanga mingi ikiwa kizuizi cha kuwafikia lengo letu. Hata hivyo, msafara wetu unasonga. Uvamizi wa mara kwa mara wa wezi wa mifugo hutokea sana katika kanda hii kwa sababu ni sehemu ambayo inayopakana na kaunti ya Pokot ya Magharibi, na migogoro hapa ni ya tangu jadi. Hatimaye tunawasili katika kituo cha kipekee cha huduma za afya cha Kopeto. Ni kituo ambacho kinachosaidia vijiji kadhaa kupata huduma za afya kwa wafugaji ambao wanaohama kutokana na misimu ya ukame. Tuko katika kituo cha Loima kilichoko gatuzi dogo la Loima, kaunti ya Turkana, kituo cha kipekee ambacho kinatumiwa na kina mama katika vijiji 7 ili kuweza kujifungulia. Na kituo hiki, mtazamaji, kipo sehemu ambayo ipo na umbali wa kilomita takriban 150 kutoka mjini Lodwar ambako kuna hospitali kuu, kumaanisha kwamba kunapotokea changamoto zaidi wakati wakijifungua kina mama, basi inawalazimu wasukume hadi katika hospitali hiyo ili kuhudumiwa zaidi. Msimamizi mkuu wa kituo hichi ni daktari mmoja ambaye pia anahudumu katika hospitali ya rufaa ya mjini Lodwar.
We have integrated a lot of services kwa hii dispensary. We offer all services. The only service that we cannot do here is maybe surgeries and things like cancer screening because of some instruments. But the other services like the immunization we offer, The general patient care, we give it. The admission of the patient who come complicated and we can manage them there, we do it. We do family planning services in this facility. We do also deliveries in this facility. And we even do distribution, that is now nutrition services we offer in this facility.
Licha ya kuwa ni kaunti yenye ukubwa wa maeneo kutoka kituo kimoja hadi kingine, changamoto nyingine iliyokuwepo ni watabibu wa kutosha kuwahudumia wagonjwa wenye uhitaji mkuu wa huduma za dharura. Hapa kutokana na hilo, kwa ushirikiano wa serikali ya kaunti na mashirika ya kijamii, kaunti hii imekuja na mbinu za kuwafunza wahudumu wa afya wa kujitolea katika jamii mbalimbali ili kukidhi mahitaji ya dharura pindi yanapotokea.
Tunafanya kazi na wale madaktari wa vijijini, the community health volunteers, because tunajua kwamba changamoto kuu kwa mama katika hali yao ya kujifungua ni kuwa wengi wao hujifungua nyumbani. Hivyo tunahitaji kuwa na mbinu ya kuwafikia kwa kufundisha wao. Tunatumia community health volunteers kuwafundisha wao na pia kujumuisha wanaume kama vile tumefanya kuwatembelea wao hapa leo, kuwahamasisha wao kwamba afya ya mama hasa wakati ako mjamzito ni muhimu zaidi.
Those two young men who are doing the immunizations and doing the treatment, those are people we have trained as community health volunteers. They are within the village. They are working in the village, okay? So they are doing our work for us, but we trained them on various modules on family planning, postnatal care, antenatal care, malnutrition screening. So again, that is something positive.
Katika kituo cha matibabu cha Kopeto, gatuzi dogo la Loima, ni kituo kinachosimamiwa na kijana mmoja kutoka kwenye jamii hii aliyepewa mafunzo ya huduma za dharura na namna kituo hiki ni tegemeo kwa watu wa jamii yake.
Hospitali inasaidia mama kwa sababu mama hawezi kujifungua kwa kijiji huko na hakuna, kuna vitu ambaye iko risky. Hospitali inasaidia mama kwa sababu kuna ile forced labor ambaye mama akijifungua nyumbani huko ni shida. Hospitali inafaa awalete hiyo mama ndio irifariwe. Jamii wanafurahia kazi ambayo tunafanya kwa sababu tangu mambo ya community strategy kuje imepea wananchi changamoto ambaye tangu enzi za zamani haikuwa hivyo.
But in terms of accepting to come and deliver, they have changed their mind. They before used not to believe it because they have that notion of saying, my private part is only for my husband, not for the other person. But with the health education and the other important things, they have now accepted delivering the facilities. But the postnatal services are still a challenge.
Licha ya huduma kutolewa katika baadhi ya vituo vya matibabu maeneo mbalimbali kaunti ya Turkana, changamoto inayosalia hapa ni kujitokeza kwa wenyeji kufaidi na matibabu ya kisasa, ima katika kupanga uzazi, kujifungua, huduma za baada ya kujifungua kama vile chanjo kwa watoto wachanga na kadhalika.
The only challenge is here of family planning, these people here is not the, you know, they are not using this family planning because of their husbands. They are saying they value kids. That's why. So through some health talk, I do teach them about the advantage of this family planning, because sometimes you get this family planning is of advantage in this issue of nutrition. So, especially when you space the children.
We have that long time beliefs of the Turkana people. They don't believe much in this modern way of doing family planning. And with the sensitization and the health education we always give them, and the economy of the country also that we are trying to tell them, they have tried to integrate it. They have tried to accept that there is a way you can control your pattern of getting babies.
This is an area that is hard to reach. Hata utaona unapokuja katika sehemu hii barabara si nzuri. Alafu pia sometimes this is one area that is it faces a lot of raid. Sasa unapata kuna hiyo insecurity kiasi, na pia sasa hiyo distance, like kutoka hapa mpaka the link facility unaona ni mwendo mrefu. We participated in the development of Turkana County Communication Strategy. Na kwa hiyo communication strategy tulikuwa tunalenga hizo changamoto, the challenges that are making these people not to come and access services at the health facility. One of the things that they said was because of distance. Na sasa sisi tukaona hii container clinic itasaidia kupunguza hiyo distance, na sasa bado pia tunaendelea kushughulikia hizo changamoto zingine kama hizo mila na itikadi.
Afya ya uzazi ni jambo ambalo lina changamoto zake sihaba kutokana na jamii ambayo imejitwika katika tamaduni zao. Idadi kuu huamini utajiri mkubwa wa familia ni kuzaa watoto wengi ambao hutokea kukinga jamii wakati wa uvamizi.
Unapoleta ujumbe wa family planning, kwa kidogo kuna hiyo resistance, kwa sababu tuliona hii ni jamii ambayo inazingatia, wanapenda kuwa na watoto wengi. Sasa sisi tuliona ni message gani ambayo, ujumbe gani tutaletea hii jamii. Mingi ya hizo maoni ambayo walitupatia ni kulingana na mila na itikadi yao. Sasa tukaona kwa hizo sababu ambayo walikuwa wanatupatia, kwao ilikuwa wanapenda jamii kubwa. So tukaona badala ya kufanya ionekane ni kama tuna restrict katika kupata watoto wengi, we decided our message should target safe spacing.
Huku sehemu ya Turkana yenye upana wa kilomita 77,000 mraba ikiwa na changamoto za kufikia sehemu moja hadi nyingine, mradi wa Afya Timiza chini ya usaidizi wa shirika la afya la Amref wamebuni kliniki za makasha ambazo zaweza kuhamishwa wakati wafugaji wa kuhamahama huhama na mifugo yao. Makasha hayo yamewekwa sehemu ambazo wafugaji hao ni sharti wazuru wakitafuta lishe na maji kwa mifugo, na wao wenyewe basi husalia kunufaika na huduma za matibabu sehemu walioko.
Personally, I know the pattern. I know the period these people can, like for example, now if you see behind me, it's a greenland. Now I know very personally, I know they're now close to me. So they can get all their service because the environment is now favorable for them because of their animals. But now when these all things get dry, we know this, the site, the strategic point, they always go and stay.
This is a pastoralist community. On the migratory routes, we are putting container clinics, which will do the same thing. So even as they migrate, we will follow them on those migratory routes. And the Emiro knows. So what we've agreed is that if ever they are migrating, they will alert us.
Kundi moja la wahamiaji huwa na takriban wafugaji kati ya 10,000 hadi 14,000 wakiwemo watoto na kina mama, na ujio wa vituo hivi vya kliniki za makasha umewaletea afueni ya kupokea huduma bora za afya.
Tumeona kuna mabadiliko kwa sababu kama hii container clinic ambayo iko hapa, it's mobile. So ni rahisi sana wakati hawa wananchi wa hapa wanapohama na mifugo zao, ni rahisi tu ku move with the same container to wherever point they are going, na most of the time unapata wanaenda kwa water points. Tumeona imesaidia kuimarisha afya ya mama, jamii na watoto kwa ujumla, kwa sababu unapata ni wanapohama wanahama kama familia. Sasa unaona wale wamama, watoto ndio hao wanakuja kupata huduma katika mahali hapo, na over time tumeona this improvement.
Yote 9, 10, licha ya Turkana kuwa na changamoto za ukubwa wa eneo, hali ngumu za maisha, miundo misingi kiasi ya afya na kadhalika, ni sehemu ambayo bila shaka imepiga hatua katika kuhakikishia wenyeji wake wanapokea huduma bora za afya ili kukinga maafa kwa kina mama na wajawazito pamoja na watoto. Lakini ushirikiano huu wa kaunti na mashirika ya kijamii unapania kuwafikia nini katika siku za usoni?
I want to see healthy women and healthy children, which one will depend on nutrition improvement, two, appropriate management of child spacing, and three, delivering by delivery assisted by people who know what to do, who are trained how to conduct the deliveries so that the baby is delivered safely, the mother also comes out of the delivery safely without any complications.
Tunataka kufanya kazi na wazee, kuwahamasisha wao kwa wakati mama ni mjamzito, anahitaji kuchungwa zaidi, anahitaji kupewa hiyo time na ya ku rest, na pia apewe lishe bora, na ndio pia mafunzo kuhusu wakati upi anafaa kujifungua hospitali na ni vitu gani Baba anaweza msupport nayo.
Sisi tunataka ku reduce in the mortality rate ya wamama ambayo wanajifungua ikuje ifike chini sana. Hatutaki kupoteza hao wamama wakijifungua. Ya, na hiyo ndio lengo letu, ndio tunajenga maternity facilities kila ward ili wamama wapate huduma kwa urahisi ya maternity.
Tuko katika mojawapo ya maeneo ambayo yanatoa huduma za afya na hata usajili wa kitaifa kwa wenyeji hawa ambao wamekusanyika sehemu hii. Yote haya ikiwa ni mojawapo ya wito uliotolewa na viongozi wa jamii katika maeneo haya, na kwa mara ya kwanza wito huo umepokelewa vyema kwa wenyeji kupokea. Hapa tunazungumzia kina mama, watoto wadogo, waja wazito na wale ambao tayari wamejifungua, sasa kuanza kupokea huduma hizi muhimu kupitia mashirika ya kijamii ambayo yanayosaidia katika sehemu hii. Ali Manzu nikiripotia katika sehemu ya Kokro, gatuzi dogo la Kibish, kaunti ya Turkana.